Waonyeshe, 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 waonyeshe. Babu yuko fiti kama miaka 21. Naam, mtazamaji wa Bona TV, hii ni Bona TV na hivi ndio vionjo vinavyopatikana katika uwanja huu wa Mkapa. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar Young Africans akionyesha manjonjo yake. Naam, nani? Oyo, twende, twende. Aga, aga, aga. Eh bwana, hii hatari sana. Ai. Na kifuani kwake amevaa Carlinhos, mchezaji wao mpya kutoka Angola huko. Asante sana. Mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, asante sana mzee wangu, asante sana. Baba, heshima yako. Shikamoo mzee.
Maraba, maraba, maraba.
Shikamoo tena mzee. Shikamoo tena mzee. Babangu uko fiti sana, unatumia dawa gani uko vizuri namna hiyo, uko ngangari?
Chakula changu kikuu ni mtama, ugali wa sembe, dona ya
Dona. Kwa hiyo ugali mtama na ugali dona.
ni ugali wa dona na muogo
Ndio unakula na kufanya uwe ngangari namna hii.
ndio unanifanya na kwa ngangari namna hii.
Asante sana babangu, jina lako nani?
Jina langu naitwa Julius Songi Masatu Machumu, mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma vijijini.
Rudia jina lako ndio jina nani?
Julius Songi Masatu Machumu Nyambona.
Asante sana. Mzee wangu, naamini wewe ni shabiki wa Young Africans. Wewe ni shabiki wa Yanga toka mwaka gani?
Mimi huu ni mwaka wa 45 na 5.
40? Wewe ni shabiki wa Yanga, si ndio?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Sasa mwaka huu Yanga wana jambo, Yanga mna jambo lenu hapa leo. Kwa usajili uliofanywa wa klabu ya Yanga kupitia viongozi wenu wa klabu pamoja na GSM. Mnategemea nini wana Yanga kuelekea msimu mpya wa 2021? Mnategemea nini matarajio yenu?
Katika hatua ya kwanza kuteleza sio kuanguka, na hata kama askari wako vitani, mkiona mmezidiwa, mnarudi nyuma kujijenga upya.
Naam.
Leo ni siku ya kujijenga upya. Kwa hiyo basi, itakapoanza shughuli, kikosi kitaendelea kuleta ukombozi wa kuweza kutoa kombe kabisa.
Ndio. Kabisa. Mlikuwa mnakosea wapi Yanga miaka ya nyuma mpaka wenzenu wanachukua ubingwa mara tatu mfululizo Simba? Mlikuwa mnakosea wapi?
Mara papo palikuwa panakosea, ujue namna ya kwenda mara patakatifu, katikati yake kuna mitihani. Hiyo mitihani ndio tumefanya uchambuzi baada ya kugunduliwa. Leo ndio tunatainia kuona na Watanzania na Wanayanga wajenge imani juu ya timu yao, juu ya timu yao.
Wajenge imani. Neno gani kwa uongozi wa Yanga kwa muda huu ambao mmetoka kufanya usajili mkubwa, ligi inakwenda kuanza? Unawaambia nini viongozi wa Yanga?
Viongozi wa Yanga kwa leo nawajulisha ya kwamba
Babangu hapa, njoo babangu hapa. Viongozi wa Yanga?
waandae utaratibu wa vitabu vya historia Yanga Day, ikiwa na maana kwamba ni ukumbusho.
Mbona siwezi?
Vitabu hivyo vitaongeza mapato vikiwa vikiuzwa kwa shilingi 500, ili kila mwana Yanga ajue historia ya timu yake, ya timu yake.
Wajua historia? Neno lako kwa mashabiki wenzako wa Yanga Tanzania nzima kuhusu Yanga yenu mpya. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Nawaambia wajana shamla shamla, wachape kazi, waondoe umaskini. Inapotokea tatizo, wao ndio shina, ndio mwanachama, ndio shina la Yanga.
Au sio?
Mwananchi,
Kwa GSM neno gani kwa GSM?
GSM ni mdhamini ambaye yeye ndiye mkaa usioweza kurudi nyuma, mwenye kuangalia, kwa sababu bila udhamini yeye namchukulia kwamba ni kama wanavyosema damu ya Yesu imetukomboa. Ya Yesu.
Neno kwa mashabiki, neno kwa wachezaji wa Yanga.
Neno kwa wachezaji wa Yanga, wacheze mpira wa kuhakikisha kwamba kilichowaleta wamekuja kufanya nini.
Au sio?
Ya.
Asante sana mzee wangu.
Asante.